Kwenye maisha kila mmoja anapitia changamoto mbalimbali. Leo hii tunaye kijana anayefahamika kwa jina la Daniel Joseph ambaye alipata tatizo mara baada ya kupigwa shoti na waya wa umeme wakati alipokuwa kwenye gari ambayo ilikuwa imebeba mahindi. Tupo Tegeta jijini Dar es Salaam na tumekutana naye hapa kwenye ofisi yake mpya ambayo anataraji kuifungua siku za hivi karibuni. Ni baada ya Wasamaria wema kumchangia chochote, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma alikuwa na ujuzi wa kutengeneza vitu mbalimbali. Tutakaa naye kwenye exclusive interview ambapo atatueleza mkasa mzima wa maisha yake mpaka hatua ambayo alikofikia. Mambo vipi kaka?
Safi tu kaka.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu ndio kwa sababu ndio mwanza yote na ndio alonifanya leo niko hapa. Naitwa Daniel Joseph na miaka 27 sasa hivi. Ni mzaliwa wa KIA
Kilimanjaro.
Kilimanjaro,
Naishi
naishi Tegeta. Ndio, Tegeta Madale ndio napoishi kwa sasa.
Madale.
Na pia kada yote ningependa kwanza kuwashukuru Watanzania kwa michango yao na pia kunisapoti na pia kunionyesha upendo. Nashukuru sana na naamini Mungu atawalipa. Ndio.
Historia ya maisha yako ilikuwaje mpaka ikapelekea ukakumbwa na hiyo changamoto? Tupitishe kwenye hiyo.
Ilikuwa ni 2014 mwezi wa 7, siku ya fainali ya kombe la dunia. Na kumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kuna rafiki yangu aliniambia niende nikamsaidia kupakia mahindi yake shambani. Sasa walikuwa wanakata yale mahindi, yani wanakata na mabua yake yale. Kwa tukapakia. Sasa unajua kule unajaza alafu unaweka na miti hivi. Tukaweka na miti kwa tukakaa tumekaa kule juu. Sasa kukaa kule juu ikafika mahali kama unavyojua sehemu moja inaitwa Komite. Komite pale Kilimanjaro International Airport pale pale kuna zile kota za wafanyakazi zile. Sehemu moja inaitwa Komite. Kwa tumefika pale gari ikawa inarudi reverse. Ndio wenzangu akaniambia inama waya hiyo. Sasa ninyanyuke niangalie ile waya iko wapi, maana nilikuwa nimelala. Ninyanyuke niangalie ile waya iko wapi, imeshafika usoni ikanipiga hapa. Ilitoboa hadi ili fuvu ile. Baada ya kunipiga nikawa nimezimia. Sasa nilivyogusa ile waya hivi ikagusana na nyenzake ikatokea shoti ile. Kwa ile shoti ikanirukia mimi. Baada ya kunirukia ndio hivyo nikawa nimezimia. Nakumbuka nilipelekwa ICU, nilizimia miezi 3. Nikatoka pale ICU nikapelekwa Odini, Odini nimekaa miezi 6, kwa hiyo miezi 9. Lakini baada ya kutoka pale nilienda kujiangalia kwanza kwenye kioo, nikajijua kwamba sasa hivi mimi nishabadilika tayari. Kwa hiyo hamna haja ya kukumbuka tena ile sura yangu ya mwanzo, inabidi nikubali sura ya sasa hivi, ambayo hiyo sura sio kwamba ndio hii niliopatia ajali, hapana. Hii sura imefanyia operation 37 mpaka sasa hivi ndio ikafikia hapa. Hata pua hii ilikuwa ipo hii. Hii ni ya kutengeneza. Huu mdomo ulikuwa huku chini. Kwa hiyo nashukuru Mungu nikawa kuna wale madaktari wanakujaga, wale madaktari bingwa wanatoka nje, wakija wananifanyia operation. Hii mikono yenyewe ilikuwa imejipinda hivi, lakini nikawa nafanyia hivyo hivyo, nikisikia kuna daktari amekuja hivi naenda ananifanyia operation, maisha yakawa yanaenda. Lakini sasa nimetoka hospitali, je, nitavaaje ili raia wasiniogope? Maana unajua kuna mtu anakuogopa anakukimbia, sasa zile na wewe moyoni unakuwa unaumia. Ndio nikagundua lile vazi kama leo nikuta nalo nimejifunga lile, sijashauriwa na mtu, ila ni mimi mwenyewe niliamua kuvaa vile. Kuvaa vile nikaona sasa haitoshi, inabidi niende kwenye vituo vya polisi, kwa sababu hilo vazi unaonekana kama jambazi au vipi. Nikaenda kwenye vituo vya polisi nikawahadisia, wakaniruhusu pia kuvaa. Sasa nimekaa mtaani pale pale KIA, nikaona maisha ya hapa kidogo yanakuwa Changamoto kwa sababu kuna mazingira utapita utasema hapa nilipitaga nilikuwagaga hivi. Umeshaelewa? Kwa hiyo inakuwa inakutia mawazo. Nikaona bora nianze sasa kuzunguka mikoani. Nakumbuka nilitoka nikaenda Mwanza. Mwanza kuna visiwa fulani vinaitwa Gosda huko. Nimeenda pale nikaa kama miezi,
Ndio.
nikakaa kama miezi 6 au 7 hivi. Nikaona tena na kule changamoto, nikawa nazunguka tu mikoani mikoani, dakika ya mwisho nikaona nije Dar es Salaam. Ila upokeaji wa Dar es Salaam kwa mara kwanza ulinitia huzuni sana, kwa sababu si unajua Dar es Salaam watu wanachoma moto, wakiiba nini. Kwa sasa naamini ikionekana hivi jinsi nilivyoona, huyu alichomwa moto, labda alikuwa anaiba akachomwa moto. Unaona? Nilikuwa naumia sana, yani bora mtu yani uniambie kitu kingine, lakini sasa nikicheki nilikuwa napambana alafu nikapata tatizo.
Baada ya hapo sasa nini kikafuata?
Baada ya kukaa Coco Beach pale, nimekaa kama miaka 2 Coco Beach pale baharini pale, kuna fuko za bahari pale. Nilikuwa tu kama nafanya kazi hizi za kukodisha maboya, yani nafanya udalali wa maboya, wa nguo za kuogelea hizi. Kwa nimefanya pale siku moja nikaona tu kwa nini nateseka hivi, alafu muda unazidi kwenda, miaka inazidi kwenda, na wakati ndo wakati wangu wa mimi kufanya kitu. Unaona, ndo nikaamua sasa kuingia kwenye media, kuanza kujitambulisha na pia kuomba msaada. Ndo mpaka hapa nilipofikia, nashukuru Mungu na pia nawashukuru sana Watanzania.
Wazazi wako kwa kipindi hicho walikuwa wapi baada ya wewe kupata hilo tatizo?
Baba alikuwepo, ila mama yangu mimi alishafarikigi. Na pia pale Moshi na kina baba mkubwa, baba mdogo hapo. Kwa hiyo walinisapoti kwa kiasi fulani, kwa sababu hospitali nakumbuka nilikuwa nadaiwa milioni 14. Ila nilipambana, nakumbuka nilipambana sana mpaka ikafikia hatua nikawa nadaiwa milioni 2, nikaamua kusamehewa.
Na gharama ulizozitumia kwenye matibabu yote unaweza ukakumbuka kama ni kiasi gani hivi?
Gharama zote ilikuwa ni milioni 14.
14.
Ni kwamba mimi nafanya ufundi wa masofa, na hapa ninachotaka kukifanya ni kufungua ofisi ya masofa. Ndio, nifungue ofisi ya masofa. Kadri mtaji unavyokua ndio nazidi kuongeza na vitu vingine kama makabati, showcase, yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndo naanza kwanza na masofa, nitengeneze hata seti 2, alafu tuangalie Mungu akijalia zikienda, naweza tena nikakua tena. Yaani nikawa tena sio Dani yule tena ulionikuta leo, ukanikuta tena Dani mwingine tena.
Na huku Madale unaishi peke yako au kuna mtu mwingine ambaye unaishi naye?
Kwa sasa hivi naishi mimi peke yangu. Ndio, naishi peke yangu na nina chumba kimoja tu kwamba ndio. Changamoto zilikuwa zamani, ila kwa sasa hivi na imani kwamba Watanzania wengi wameshamjua Daniel kupitia hizi media zenu za. Kwa hiyo wale ile tena ile kunishangaa inakuwa ni wachache ambao hawajaniona, naona. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu sina mawazo yoyote, kwa sababu hapa naangalia ni nini, maana niliwaahidi Watanzania nitafanya kitu cha tofauti, kwamba nikiwezeshwa naweza nikafanya kitu cha tofauti. Kwa hiyo najitahidi sana na muda mwingi nafikiria nifanye nini, kwa sababu sio masofa tu, bado nilikuwa natamani hata niwe tu hata vijana 10 ambao tunaweza tukaanzisha kikundi chetu pia cha kushauriana vijana, kwa sababu vijana wengi hawapendi kazi. Alafu unakuwa unalaumu labda unasema rais huyu hapo bwana amefanya maisha yamekuwa magumu. Umeshaelewa? Rais ni kocha, huyo ndo mchezaji.
Umeshaona? Kwa hiyo sasa ukicheza vibaya umemfelisha kocha kwa sababu yeye alikuelekeza fanya hivi, ndio. Kwa hiyo ili nchi iwe tajiri ni sisi kwanza, si wenyewe, na ili maskini ni sisi wenyewe, ndio. Kuhusu picha mimi niliamua kuzifuta kwa sababu ile ingeniharibu mimi kisaikolojia, kwa sababu unakuwa ukiangalia hivi afu ukiangalia jinsi ulivyo sasa hivi inakuwa inakuumiza kidogo. Wakati nazunguka nilikuwaga sina mtu wa kuni, yani labda nafikia kwa mtu fulani, hapana. Ila mimi mara nyingi kwa nafikia nalala stendi, nikishalala kwa sababu sina fani. Nikilala labda siku mbili siku tatu, natafuta mahali kuna watu wanatengeneza masofa, naomba kazi. Kwa hiyo unakuta na maelezo yako jinsi unavyojieleza, watu wanakuamini, wanakukaribisha, umeona. Kwa hiyo unakuwa unafanya kazi na unalala pale pale ofisini, maisha yanaendelea. Tuseme itakuwa miaka 7 nadhani.
Miaka 7.
Ndio. Kunipata namba zangu ni 06 86 16 26 14. Ndio namba.
Hiyo ni simulizi ya kijana Dani ambaye ametusimulia uhalisia wa maisha yake ilivyokuwa kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita baada ya kupata tatizo la kupigwa na shoti ya umeme akiwa juu ya gari, jambo ambalo lilipelekea kuwa katika muonekano huu. Lakini hilo halikumfanya Dani kushindwa kuendelea na maisha, ambapo aliishi sehemu mbalimbali mbali na kufanya kazi ambazo zilikuwa zinampa kipato. Leo hii kijana huyu ameamua kupambana na amepata fedha kidogo ambazo zimemwezesha kufungua hii ofisi ambayo itamsaidia kutengeneza masofa au makochi ambayo atayauza kwa watu mbalimbali. Na hapa na ripoti kutoka jijini Dar es Salaam, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Kwenye kamera yuko Baraka.